Mkuu alipokuja hapa na kusema, hakusema taarifa iko kwenye kwa CAG imesababisha milioni 400. Hakusema, alisema zile yale yanayohusu CAG, lakini alichosema muepuke maamuzi yatakayowapelekea kuingia gharama, ikiwemo taarifa alizonazo kwamba kuna mnao uwezo wa kudaiwa milioni 400 kwa watumishi mliowafukuza bila kufuata taratibu. Kwa hiyo usimlishe waziri mkuu maneno ambayo hakutamka. Hakusema kwamba milioni 400 zimetajwa kwenye taarifa ya CAG. Kwenye CAG alikuwa anasoma haya haya ambayo nimeyasema, lakini akasema muepuke maamuzi yatakayopelekea halmashauri kuingia hasara, ikiwemo taarifa alizonazo sasa kwamba maamuzi yenu ya kuwafukuza watumishi wanne yatapelekea nyie kuingia hasara ya kupata mlipe milioni 400. Hicho ndio alichosema waziri mkuu. Na narudia, tuepuke maamuzi hayo ambayo tuna uwezo wa kuepuka. Yote hayo tutayafanya tukiwa tumetulia, tukiwa na ushahidi. Na mimi nalisema hili kwa sababu mlipofanya maamuzi mara ya kwanza nilionekana mimi ni tatizo na ofisi yako, hamkuzingatia ushauri. Nikasema rudieni, mkasema yale yale tuliyoamua, mkarudia, yakaenda kwa waziri. Waziri wa mwenye TAMISEMI akasema mmekiuka. Waziri hamjamsikiliza. Ametokea mtumishi mmoja kaenda karudishwa kazini. Nasikia wengine mnasema tukate rufaa, lakini amekuja waziri mkuu na yeye tena hamsikilizi. Kwa hiyo alianza mkuu wa mkoa wale wale, amekuja waziri mwenye dhamana wale wale, amekuja waziri mkuu wale wale. Je, mtakuwa watu wa aina gani? Hebu tujiulize, mwenye kubeba rufaa hiyo unamjua ni nani? Ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Huku kote wanasema wanashaamua hakutendewa haki, halafu nyie bado mnabaki sisi tuko sahihi, sisi tuko sahihi. Acheni. Ndio hayo waziri mkuu aliwaambia, mbadilishe, mkae mfikirie upya. Haya, mkuu wa mkoa hamkumsikiliza, waziri wa TAMISEMI hamkumsikiliza. Tumefanya jitihada sana, siombei mabaya. Jiangalieni, tazameni upya misimamo yenu, tengenezeni maamuzi kwa maslahi mapana ya halmashauri yenu. Hakuna mtu ambaye katika serikali atasimama atetee wabadhirifu au mafisadi. Nyie watu wa aina gani? Hamjitazami tu kweli? Please, wote sisi hapa, mimi nina vyombo nimewashauri, hamsikii. Rais kakaa na nyinyi, hamsikii. Waziri wa TAMISEMI kaandika barua, mwenyekiti wa halmashauri unamwambia nionyeshe wapi nilipokosea. Haya, waziri mkuu anasema wewe ndio unaniambia taarifa. Haya basi tuache. Nyie mnajua sana, ndio tafsiri yake. Lakini mnapoenda sio salama. Mimi nawaambia nimebeba dhamana hiyo na simumunyi maneno, ninalisema hadharani shauri lenu. Tumeshauri halmashauri hii, mtabaki kulumbana, nionyesheni miradi ya maendeleo mnayoifanya. Hamna kitu hapa, kelele nyingi, malumbano. Narudia, na mara kwanza niliwaambia na leo narudia, halmashauri zingine zinafanya vizuri, zina mshikamano, zina umoja, lakini hapa kila kukicha kelele, migogoro haiishi. Jitazameni. Nilitegemea baada ya waziri mkuu kusema, kwanza kwangu ilikuwa aibu, lakini nilimwambia hatua nilizochukua, ushauri niliotoa, nilimwambia hatua alizochukua waziri mwenye dhamana.
Yeye alidhani baada ya yeye kusema jambo hili lingeishwa na nyie mngekaa mtafakari wapi mlikosea, lakini bado mnaendeleza malumbano na mivutano, haitowasaidia. Maana baada ya nini kilichobaki sasa? Akija waziri mmemkatalia, mwenye dhamana mmemkatalia, waziri mkuu atakapokuja kutokea huko shauri lenu.